Kwa swali lako, ukiangalia tathmini ya zamani na sasa hivi kuna tofauti mkubwa. Unaelewa, tofauti ni mkubwa mno. Ukiangalia zamani kidogo mpira ulikuwa unachezwa si sana sasa hivi. Sasa hivi kidogo wadhamini wengi, ushindani umekuwa mkubwa tofauti na zamani. Sasa hivi unaweza ukatabiri, unaweza ukasema timu hii inaweza ikachukua ubingwa tofauti na zamani. Zamani ilikuwa watu wanagombania kubaki kwenye ligi, wana ile hali ya kusema kwamba timu fulani na timu fulani hizo ndio zinagombania ubingwa. Lakini sasa hivi kila timu inaweza kuchukua ubingwa. Kwa hiyo itategemea na maandalizi ambayo timu imejiandaa, inaweza kufanikisha.
Ndio competition ya wachezaji wa ndani na nje kwa namna unavyoitia ligi kwa sasa na ukilinganisha na kipindi chenu ambacho pia mlikuwa mmepata opportunity ya kwenda pia nje ya nchi, tunaona Oman umeenda na nchi nyinginezo. Unafikiri mapambano kati ya wachezaji wazawa na wa nje, competition yao unaizungumziaje ukilinganisha na yenyewe pia ambayo iliwapa fursa yenyewe kutoka nje?
Okay, competition ni kubwa na mimi nafurahia sana tukipata wachezaji wengi wa kigeni wakija Tanzania. Inasaidia pia ligi yetu kuwa bora kwa sababu unajua unapocheza na mtu ambaye kakuzidi, mtu ambaye bora, unapata kitu. Na ndio maana katika maisha ya kawaida pia unaambiwa kufanya kazi na mtu ambaye kakuzidi unapata kitu, lakini ukifanya kazi na mtu ambaye hajakuzidi maana yake huwezi kupata kitu. Kwa hiyo kuwepo na watu ambao wamezidi uwezo wao maana yake inaleta ligi yetu kuwa bora. Kufika mpaka leo hii ligi kuwa bora si kwa sababu ya sisi wenyewe tu wazawa, ni kwa sababu ya wageni ambao wamekuja, wamesaidia ligi yetu kuwa bora. Na imekuwa bora kwa sababu gani? Kwa sababu wao wenyewe wamekuwa ni mabalozi katika nchi zao. Katika nchi na naenda Tanzania, timu fulani, timu fulani, ligi ya Tanzania inakuwa inazungumzwa. Sawa. Kwa hiyo nafikiri uwepo wa wachezaji wa kigeni imekuwa ni chachu kubwa ya ligi kuwa bora. Yeah.
Uzikaji wa wachezaji wazawa kwenda nje kutokana na ubora wa ligi upo kiasi gani? Biashara kwa wachezaji wa Tanzania kwenda nje kama ambavyo tunawapokea ipo au ndio hivyo tunamezwa na hao wanaotoka nje kuja ndani?
Okay. Changamoto ilikuwepo kwa sisi wachezaji wa kizawa ni uelewa. Uelewa eh? Na uridhikaji. Unajua kucheza Ulaya ni uamuzi. Umeelewa eh? Utayari. Ukiwa tayari, kwa sababu Tanzania tuna talent kubwa sana. Kubwa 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 mno. Kwa hiyo ule utayari wa mtu kwenda kucheza nje, hiyo ndio changamoto. Kwa sababu kama si Shadaka nakupa mfano. Tunaona vipaji vingi ambavyo tayari tunaweza kufika approach na tukawapatia timu. Umeelewa? Lakini utayari wa mtu unakuwa kidogo changamoto. Sababu unajua ile home fever, homesick. Mtu anawaza kuwa mpweke mwenyewe, kutokuwa hivyo. Anaweza kaenda akakaa mwezi mmoja, miezi mbili, miezi sita, akalilia kurudi nchini. Yaani hiyo ndio changamoto kubwa.
Ni kweli kuna ugumu huko nje. Ukishaenda wewe umeenda Oman, umeenda huko, ni kweli kuna ugumu kukopa mazingira kule?
Issue ni hivi, changamoto ni sehemu yoyote ile mpya ya kazi. Itategemea wewe mwenyewe unaihandle vipi hiyo changamoto. Hakuna sehemu yoyote ambayo utaenda utakosa changamoto. Sio ugumu, ni changamoto, kwa sababu mpira ni ule ule unaochezwa. Sababu mpaka umefika sehemu hiyo maana yake ubora wako ndio umekupeleka pale. Sawa? Kwani hao ambao wanaweza kucheza wamewezaje kucheza, wewe ushindwe kucheza? Changamoto inayokuja hapo ni kuhimili ile changamoto ambayo unakutana nayo pale. Umeelewa eh? Labda hali ya hewa, maana yake lazima utakuja utaikopi baadaye. Yaani hivyo ndio vitu ambavyo watu wengi wanashindwa changamoto yake. Lakini si swala la uwanjani. Swala la uwanjani siamini. Swala la uwanjani kwa wachezaji wetu wa kibongo wako top. Yaani ni wazuri sana. Sema ni hivi vitu vya nje ambavyo ndio inaleta changamoto. Lakini kuhusu on the pitch sina doubt nao.